Kabisa, kabisa.
Yes.
Yes.
Kwanza huko Welcome to the second mountain of Kenya. Asante sana. Yes. Karibu nyumbani.
How are you?
Habari yako?
Salama salama. Kabisa.
Asante sana.
Intact.
How are you, Governor?
Nzuri sana, Your Excellency.
Salama.
Karibu, karibu Bungoma.
Habari ya mlima pande. How are you, Frederick? Very good. Very good. Hala.
Ewe Bwana uniacha simba, wewe uwainua na wanyonge. Umeahidi ewe Bwana huniachi, bahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana huniachi.
Are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. In fact, God commands us that where there is unity, God commands a blessing. If we truly want our nation to be blessed, we must avoid mambo ya chuki, mambo ya migawanyiko, ubaguzi wa ukabila na mambo yale mengine yote. Na mimi nataka niwahakikishie kazi yangu kama rais wa Kenya ni kuhamasisha, kuwaunganisha Wakenya wote, tutembee tukiwa pamoja. And I want to give assurance to all Kenyans. There is no community that is going to be isolated. There is no region that is going to be isolated. There is no county that is going to be left behind. There is no religion that is going to be left behind. We are going to move together as one people, one nation with a common destiny. Na sote tuungane ndio tuweze kukamilisha ile mipango yote ambayo itabadilisha Kenya iwe na mahali sisi zote tunaweza kujivunia kuishi na kukaa na kuinua na kulea familia zetu.
Tunataka Kenya ambayo ni moja na taifa ambayo ni bora. Na mimi nasema tuombe kabisa mambo yetu ya kitaifa yaende vizuri na tuwe na amani katika taifa letu. Rais wetu pia ana jukumu nyingi za kulinda Afrika nzima. Yeye ndio champion wa kuleta mabadiliko katika African Union. Yeye ndio pia chairman wa East African Community. Yeye ndio pia anahakikisha kwamba mambo ya uhusiano unakuja kwa nchi jirani ambazo ziko hapa. Kwa hivyo ana jukumu nyingi, na sisi wote tumuunge mkono kama Wakenya wazalendo, tuende mbele.
All the good things he's doing. Na Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Wale ambao wanasema maneno mengi baadaye watakuja kusema we wish we knew when it comes time to be counted. Kwa hivyo leo ni siku ya rais. Yale yote wabunge wamesema yanayohusu region yetu tunakubaliana nayo. We want this region to grow like all other regions. Na rais, ukitutembelea sisi, we don't want to monopolize your attention. Pay attention to all parts of the country.
Nyuma ya hema.